Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kukualika muda na wakati kama huu pale ulipo. Matumaini wangu ni mzima wa afya, na kama una changamoto yote, basi Mungu akubariki na kukusaidia. Kama mgonjwa upo hospitali, Mungu akubariki uweze kupona na urejee katika afya yako ya kawaida na usikate tamaa. Kama una changamoto yote, Mungu akusaidie uweze kuitatua changamoto hiyo. Lakini leo nikukaribishe tena muda kama huu tutafakari maandiko matakatifu. Nitasoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20, pale kuna amri 10 za Mungu, lakini leo nitajikita katika sura hiyo ya 20, lakini ile amri ya 8 ambalo mstari ule wa 15 inasema usiibe. Mstari wa 15 una maneno mafupi sana, usiibe. Somo linasema usiibe na mstari umeandikwa usiibe. Ni neno dogo na ni neno fupi. Ni mara ngapi leo unamuibia Mungu? Kuna mahali kwenye Biblia pameandikwa huo mstari. Bwana wa majeshi asema hivi, mnaniibia zaka na sadaka. Leteni sadaka ghalani mwangu ili muone kama sitawapatia, nitawafungulia hadi na madirisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaulizwa, lakini pale chini inaendelea tena, tulikuibia nini Bwana? Bwana anasema mmeniibia mali, zaka na nini na sadaka. Kwa hiyo kuna ahadi pale, lakini usiibe. Maanake leo Wakristo tumekuwa majambazi, wanyang'anyi, tunamuibia Mungu muda wa ibada. Tunaambiwa tu katika zile amri 10 za Mungu tunaambiwa tuitunze siku ya Sabato, lakini watu wengi leo hatuitunzi Sabato. Hata tunapoitunza ile Sabato hatuitunzi kwa uaminifu. Unakuta mtu anafanya kazi tena siku hiyo ya Sabato, anaiba muda wa Mungu, wakati wiki nzima hapa akafanya kazi, lakini bado anaiba muda wa Mungu. Bado kwenye kazi yako hapo ulipoajiriwa unaiba muda, unamwambia mwenzako nisainie nitakuja. Bado hapo hapo katika huo kuiba huko, huo wizi unaendelea nao, unamwibia hata Mungu katikati ya ibada. Unaingia kwenye mtandao, una search, unaanza kuangalia masuala umbe au una chati bila usikilize neno la Mungu, unaanza kuchati katikati ya ibada, unamuibia Mungu. Lakini vibaya zaidi, bado unamuibia Mungu zaka na sadaka. Kipato chako sio hicho. Ndio maana unakuta hata leo maisha ni magumu, tunalalamika, kwa nini hatufanikiwi? Kwa nini hatufanikiwi? Hela inatoka upande wa kushoto inaingia upande wa kulia, inaingia upande wa kushoto inaingia upande wa kulia. Kwa hiyo tunakuwa tuna matatizo mengi, hela haijai mkononi. Lakini siri ni moja, ukitaka kufanikiwa usimuibie Mungu. Ukitaka kufanikiwa usimuibie Mungu, mpe Mungu nafasi yake. Hapo kwenye kazi ulipoajiriwa, hapo kwenye kazi unaifanya, ithamini hiyo kazi, lakini pia ogopa wizi. Wizi ni mbaya. Leo watoto hatuwalei ipasavyo, tunawaachia wafanyakazi wa ndani, hatupati nafasi ya kukaa na watoto wetu. Huo ni uwizi kama wizi mwingine. Leo hii tunaona uwizi labda kama kuiba kitu fulani fulani, lakini uwizi hata muda wa Mungu naye ni muhimu sana. Ni mara ngapi unaiba muda wa Mungu? Ni mara ngapi unatenga muda kwa ajili ya ibada? Nyumbani kwako unasema hivi, tutafanya ibada saa 2, lakini ya saa 2 upo kwenye TikTok, huangalii muda wa ibada. Fanya muda wa ibada. Hapo kazini kwako uliopokuwepo, kweli unafanya kazi kihalali au unamuibia Mungu jambo fulani hapo? Nikusii mtu wa Mungu, penda kutenga muda wa ibada. Acha uwizi. Uwizi ni mbaya. Hicho unachokifanya ni wizi wako. Nini unafanya jambo lako Mungu anajua. Basi Mungu akubariki na akutunze. Tuombe. Asante Yesu, watu wako wamesikia sauti yako, lakini leo tusaidie kuacha uwizi. Endelea kubariki wagonjwa waliokuwa mahospitalini, endelea kuwabariki watu mbalimbali, endelea kumbariki huyu kaka na huyu dada mwenye hitaji fulani, msaidie katika ndani ya moyo wake. Nipi unajua, wewe ndio unajua. Nenda kaguse na kamfanyia matengenezo. Ninasema asante kwa kuwa utaenda kutenda sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.